Bana, Nandy amedondosha machozi, ameandika moyoni, akalia, akaongea, na hii ni baada tu ya kusikia miongoni mwa watangazaji ambao wamehamia Wasafi hivi karibuni, Gerard Hando akimzungumzia, na miongoni mwa vitu alivyozungumza nikinukuu kwa kile kilichopostiwa, amesema ya kwamba watumiaji wakubwa wa muziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa za kupunguza fan base. Hapa katika ujana ndipo kuna ushawishi mkubwa sana wa kutengeneza wafuasi. Msanii huyu anapoingia katika ndoa, basi vijana hawa wana uwezo mkubwa wa kumuona kama sio mwenzao tena. Sasa hicho alikizungumza Gerard Hando wakati akiwa anahojiwa, na kwenye cover ambayo ilipostiwa ikisema kwamba Nandy amepunguza ushawishi kwa vijana, ikawekwa alama ya kiulizo, alafu pale ikiwa ni Gerard Hando. Umeona? Sasa Nandy akaandika kwenye akaposti hapo akasema, heshimuni basi hata kidogo ninachofanya kama mmeshindwa kuficha chuki zenu. Alafu kwenye posti nyingine akaja akaeleza maelezo marefu sana, akianza ya kwamba nimekaa kimya muda mrefu sana nikiamini maneno yenu na chuki za waziwazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amepandikiza ndani yangu na kuiweka. Lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama, na kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekezea ili kukuza kipawa changu, kusaidia familia yangu, kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kuajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine. Lakini mwaka zaidi ya watatu sasa, media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interviews za kuchonganisha, mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interviews nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi, na huku nyuma mnatumia watu kuomba mahojiano na mimi ambayo nilikataa, sababu najua ni wazi mna chuki na mna nia kandamizi juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele. Lakini kesho akisikika mtu ananitukana, mtampa interview tena ya dakika nyingi ili anitukane vizuri kupitia maiki zenu. Shida ni nini? Tamasha la Nandy Festival kuwa Nandy kumsimamia Yami, kuwa na Nandy Bridal kuolewa. Mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijatimiza na bado kuna wasanii wengi mnaoweza kuzungumzia. Sio lazima Nandy. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi. Yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi. Nimekaa kimya. Mfano leo mtu kama Gerard Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri nimegundua nia yake, kama sio unafiki. Kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo kumpigia mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi anavyopenda kampo yetu na kutoa mpaka mifano ya kina Jay-Z na Beyonce. Baada ya harusi yetu, kwa bahati mbaya mume wangu na kamati yake walisahau kumwalika Hando, pia likaleta mzozo. Hando alilalamika sana kutoalikwa kwenye harusi, ila ile ambayo ni kweli kutoalikwa kwenye harusi ile ambayo ni kweli makosa yalifanywa, maana Hando ni moja kati ya watu muhimu na wanaoheshimiana na mume wangu. Lakini walijadiliana kifamilia wakamaliza yanayowahusu. Hando huyo huyo alipongeza kuhusu mimi kuvishwa pete na kulalamika kuhusu kutoalikwa kwake kwenye harusi. Leo hii anazungumzia nimefanya makosa kuolewa na kupunguza ushawishi. Je, alitaka nisiolewe kwa maslahi ya nani? Yeye anajua ndoto zangu ni zipi? Yes, ana binti, kwa nini alimshawishi binti yake asiolewe ili aje kuwa na ushawishi mkubwa? Kama kutokuolewa ndio ushawishi, hiyo ni sehemu ndogo ambayo nimeamua tukusemea leo. Ila kiukweli sifurahishwi na namna chombo pamoja na wafanyakazi wa Wasafi wanavyotumika kunichafua. Na kuna mengine mengi yaliwahi na yanayoendelea kufanyika nyuma ya pazia ambayo siku moja nitayaeleza hapa juu ya hila na mambo ambayo kutokufanyika nyuma ya pazia kuhakikisha mnafikisha ndoto zangu. Nawaombea kuhakikisha mnafifisha ndoto zangu. Nawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa riziki zaidi ili muendelee kukandamiza wanyonge zaidi, kutumia mabavu na nafasi yenu kufifisha ndoto za wengine. Labda hiyo itawapa furaha zaidi. Hayo ni maneno ya Nandy ambayo ameandika sana kwa urefu huko mtandaoni. Na licha ya kuandika tu hivyo, Baba Levo alikuja akacomment kwenye posti, akamposti yeye kwenye posti yake. Ukiangalia kwenye Instagram ya Baba Levo alimposti Nandy akaandika, punguza mdomo dada yangu, toa ngoma kali, acha mapambano na media itakutoa kwenye focus yako. Wewe ni msanii bora wa kike kwenye nchi hii, ila tangu uolewe umefocus kwenye ndoa na mtoto, so lazima watu watoe maoni yao. Baada ya kuposti hivyo, Nandy akaja akamwambia, alafu akamwambia nikifocus na ndoa yangu kosa liko wapi? Kabla sijaolewa si bado mliitisha interview za kunitukana?
Hebu waulize mabosi zako kwa nini mnaweza kutumia siku 4 kujadili cover langu tu la simu, lakini nimetoa msanii wa kike hamjawahi kumjadili. Kuna wengine makubwa tu mmekuwa mkifanya, ninakaaga kimya mpaka kupambania nikose vibali vya Nandy Festival Zanzibar, na wewe ulikuwepo. Kuna siku nitaongea, naomba mniache. Maoni gani ya kusema eti mtoto wangu hawezi kushawishiwa na Nandy? Hayo ni maoni au personal attacks? Kwani mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wake? Nandy akaendelea akasema, alafu ngoma kali inatoa tangia 2018, sio la kushauriwa hilo. Hicho ndicho ambacho alikiandika Nandy. Lakini pia wengine wakawa wanamshauri huku Nandy namna ambavyo angepotezea, wengine wakawa wanasema yani wanamuonyesha namna ambavyo kuna chuki za wazi na vitu vingine. Hebu kama hujazisikia hizo sauti ambazo Nandy alizizungumza kwa machozi na uchungu akilia kuhusiana na hiyo, hebu msikilize hapa namna kile ambacho Nandy amekiongea ama akionesha hajapendezwa na yale ambayo amekuwa akizungumzwa ama akiandikwa.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie hamjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu? Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Jared, yani mtu kama kakaangu Jared, mi sijakutegemea kabisa unaweza kaongea kitu kama hivi. Hivi Jared, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa.